Felix Koskei amewataka makatibu wa serikali za kaunti kudumisha uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yao ya kiutawala. Akizungumza katika mkutano wa siku 3 wa makatibu wa kaunti na wakuu wa utumishi wa umma katika eneo la Diani katika kaunti ya Kwale, Koskei amesisitiza umuhimu wa uwajibikaji na uwazi katika kuwasilisha huduma za kaunti. Amewahimiza makatibu hao kuwa mstari wa mbele kupunguza utumizi mbaya wa rasilimali za umma na kupambana na ufisadi. Mwenyekiti wa baraza la magavana nchini Ahmed Abdullahi naye amesema kuwa serikali ya kitaifa imekuwa ikiingilia majukumu ya serikali za kaunti na hivyo basi kusisitiza haja ya ushirikiano na mazungumzo baina ya serikali hizo mbili.
We must take collective responsibility for the prudent use of public resources and uphold the highest standards of integrity and accountability. Only when we lead by example can we rebuild public trust and restore faith in the institutions we serve. To make government more responsive and citizen-friendly by reducing unnecessary bureaucracy.
It is easier for national government, and this is where the head of public service could help us, to encroach on county functions than the other way around. Us to pay bursaries. By the way, on the bursaries, the Ministry of Education has no issue. We even signed agreements, but the controller is still, no, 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 you can't pay bursaries, it's not your function. Yet the controller cannot stop national government agencies from carrying out our work in our
Na tukitoka huko.